Wakati tayari robo fainali imeshapangwa ya klabu bingwa Afrika. Timu ambazo zilipangwa kwa kutoka Tanzania ni timu mbili ambazo zilikuwa zinawakilisha, ambao pia zilitinga na zimechaguliwa kuingia robo fainali kwa mara nyingine, Simba Sports Club pamoja na kikosi cha Young Africans. Yanga wamepangwa na timu kutoka South Africa inaitwa Mamelodi Sundowns, timu fulani hivi kongwe na nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club ilipangwa na timu inaitwa Al Ahly kutoka kule nchini Misri, Cairo. So kwa upande wa Mamelodi Sundowns, mashabiki wengi wamekuja katika mtandao au peji rasmi ya Mamelodi pale kwenye Instagram na kukomenti kitu ambacho wao walikuwa wanakitaka. Umeona wengi wana Yanga wamevutiwa na wamependezwa wao wenyewe kukubali kucheza na moja kati ya timu ambayo pia imepangwa nayo, yani Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Lakini kwa upande wa Mamelodi kutoka huko South Africa, mashabiki wa Mamelodi wote kabisa wenyewe wamesema walitaka na waliomba sana wakutane na Simba, sio Yanga kama ambavyo imepangwa. So baadhi ya mashabiki wenyewe wamesema hawana furaha kabisa kupangwa na Yanga, ila wangepata furaha kupangwa na klabu ya Simba. So kwa upande huu labda mimi nadhani labda wananchi wanaogopesha, that's why mashabiki wa Mamelodi wametaka kucheza na klabu ya Simba na sio klabu ya Yanga. So kupitia page rasmi ya Instagram ya Mamelodi Sundowns, mashabiki wamekuja wakatia komenti zao pale, lakini pia kwenye page official kabisa ya Mamelodi Sundowns kwenye mtandao wa Facebook wamekuja wengi wakatia komenti zao wakitoa maoni yao kwamba sisi tulikuwa hatutaki hiyo klabu ya Yanga, sisi tupangwe naye, lakini sisi tulikuwa tunawataka nani? Tulikuwa tunawataka Simba. Umeona? So moja kati ya comment ambazo pia nimekuandalia hapa mtazamaji wa Kiswahili TV ili niweze kukusomea na uelewe ni hii hapa. Huyu anasema, "No, I'm not happy at all. I was hoping to meet Simba to avenge our team brother Jwaneng Galaxy FC." Kwamba akiwa na maana kwamba hapana, mimi sina furaha kabisa kwa sababu nilikuwa nadhani nitakutana na Simba ili kulipiza kisasi cha Jwaneng Galaxy. Umeona? So huyo yeye ametoa maoni yake hivyo, lakini huyu mwingine anaitwa Ezekiel Jonazi, yeye pia amesema, "They got a massive following and always they fill the stadium. We will need to be strong there." Umeona, yeye ameweka maoni yake pia kama haya hapo kwamba yeye anaona Simba kabisa ni timu fulani hivi ambayo iko na massive following, watu wengi wanafuatilia and stuff like that, so wanajaza uwanja kwao. Alikuwa anatamani kuona lile vibe ambao pia Simba kama wangekutana na Mamelodi ingekuwa poa zaidi. So mwingine yeye anasema, "We want Simba, not happy at all about this draw. Why we didn't draw that Simba Mara." Umeona, kaeka na emoji fulani hivi kama unavyokatazama hapo. So huyu au hawa wote mashabiki, comment hizi nimekusomea chache, lakini comment ni nyingi ambazo pia mashabiki wa Mamelodi Sundowns kutoka nchini South Africa walitamani kukutana na klabu ya Simba na sio kukutana na klabu ya Yanga ambavyo ilivyozoeleka siku zote. Mimi nilihakikisha kila taarifa itayofika katika dawati la Kiswahili TV, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza, kwa sababu ulichagua kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel hii. Unadhani wewe kama shabiki wa klabu ya Simba ulikuwa tayari kukutana na Mamelodi, au wewe shabiki wa klabu ya Yanga unawaahidi nini na unawasisitizia nini Mamelodi kwa sababu wamekukataa? Wewe ni nini unachowaambia zaidi? Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Comment yako hapo chini ni kitu cha muhimu zaidi. Dondosha comment yako hapo. Wananiita Simon kutoka Geneva for Africa. Mimi na sign out.